Good morning or good evening wherever you're watching from, guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Leo hata sitaki kuongea mambo mengine, but I have another voice note. Guys, leo hata before nitoe hiyo voice note, leo mambo imeenda mrama, hatuku expect kitu kama hicho kitafanyika kwa sababu guys, mimi hata saizi mi sitaki kujua nani atani blame. Kitu ya kwanza guys, huyu Elvis kuna wakati Senior Dave alisanitize nini? Senior Dave wakati alisanitize simu, mnakumbuka wakati alisanitize before hata Champe apotee, ilipatikana kulikuwa na msaliti, but hawakuwahi sema msaliti mpaka wa leo. Champe akapotea. Sasa mimi sijui kama Elvis ndiye alikuwa msaliti, but Dave aliamua kumficha juu anatumika na mtume, I don't know. Champe kukuja studio, anajua vizuri Champe was kidnapped na alienda na kwa nani? Kwa Bravo. Na Bravo alienda na Champe na Elvis anajua vizuri. Wakati Champe alibisha vizuri sana, Elvis angetumia akili since mtume alisema akihitaji usaidizi wa mtume apige magoti aombe, then mtume will come. But Elvis before hata afanye, yani hata kufanya hivyo, badala ya kupiga magoti aombe aite presence of God, yeye aliamua kubishana na Tycoon. Tycoon alimwambia vizuri usifungue mlango, and he was like no, nani Tycoon usikuwe na hiyo roho. Okay, anajua vizuri Champe alichukuliwa na magaidi. Alafu the funny thing, huyu Elvis ndiye ako na simu ya Senior Dave na kamera ziko kwa studio, na hizo kamera ameziconnect kwa simu ya Senior Dave. Sasa ni usiku, usiku wa manane, mtu anabisha mlango, badala ya washe tu stima ama washe simu, achungulie kwa simu juu kamera ziko connected, ajue ni nani anabisha. Hata angalii kamera, yeye alisikia sauti ya Champe na akafungua. Anajua vizuri Bravo, hiyo ilikuwa tactics ya Champe kufani kuwashika. Then it's like nani Champe, sijui kama alipigwa juu design Champe alikuwa anaongea, it's like ako sawa. Ni kama amekuwa recruited kule kwa magaidi, amerudi kukua gaidi. Then after magaidi waliingia kwa studio, yeye akabaki nje akiweka ulinzi. Guys, mimi sijui ni nini kama mtu ananipata. Then kitu Elvis angefanya, angeomba na hata angefungua mlango, angeambia Champe aje, baki huko, kama unajua umetoroka kwa goons, mimi sitakufungulia mlango saa hii, maana saa hizi tuko hatarini. Angebaki kwa studio wakae hapo, hata wangefungua mlango na wangeongea. In short, wangejua kama bado wako studio, juu tu hiyo ni after Freddy walikuwa wameondoka, wamechanga pesa wakaondoka. So hata wangeasha kamera, wange respond, wangenyamaza. Ama angeambia Champe, nenda ulale kwa kibanda huko nje, ama tafuta mahali pengine utalala, tukutane asubuhi. But yeye na kiherehere akafungua mlango. Mimi sijui mbona vijana wanacheza na maisha hivi. Mtu anawasaidianga ni Dave. Dave mwenyewe ako kidnapped. We are really working hard huku kwa ground, si rahisi. Tunatafuta Dave, tunatumia njia zote kutafuta Dave. Watu wanajinyima, mtu anajinyima mpaka 50 bob, anajinyima 150, 200. Wanachanga vijana wanapokea pesa. Wakati wanakaa na simu ya Senior Dave wanaona pesa zikiingia. Akili inawaambia mafans watachanga hata kukikuwa na shida. Guys, hata watu wanaweza changa hata 100 million. Sasa ukiwa na akili ya ujinga hiyo, if you can't protect what you have, huwezi protect life. They can't protect life, their own life. Kama huwezi protect life, hizo pesa zimewasaidia nini? Okay, magaidi walikuja wakaenda na hiyo 240,000 yenye mafans walichanga, watu walijinyima, wakatuma 240,000, wanafungulia magaidi kuchukua pesa. Ni sawa, magaidi wamechukua. Simu hata haina shida, simu anaweza nunua ingine, but sasa pesa. Niambie saa hizi Freddy anaanzia wapi kwenda kuni Freddy hata kama atawatch kitu, Freddy tandika hawa vijana. Mimi hata ningekuwa sasa sijui hata niseme nini. Bravo angetandika hao vijana vizuri, maana watumie akili. Kuna shida imepatikana, badala wazuie. Anaitwa Director J. Director J ni rafiki ya Senior Dave vizuri sana. Na wanajua Senior Dave na ni Director J alikuwa ashawapigia simu amewalight, akawaambia juu mmechanga pesa, make sure security iko tight na msiondoke na msifungulie mtu yoyote. But sasa Elvis na ujinga yake, sasa mimi sijui hata mtume kama anatumianga mwili wakati mwingine, kwani mtume akiondoka anaendanga na akili? Guys, mimi nimekasirika na sishtuki ati mtu atasema naongea vibaya. Maana hawa vijana saizi mmesikia wale wamekuwa kwa J kule live kwa J, wale mmesikiza vizuri. Senior Dave wakati alikuwa kidnapped, it's almost a week.
In fact it's a week since apotee. Hadi saa hii yuko kule Lamu. Mnajua anakula nini? Nilisikia nani wakati Dave, nani Director J alikuwa kwa maombi, aliweza kuoneshwa wanachukua KDF wanaweka kwa their private parts, alafu wanampatia anakula na anapitia mateso, amefungiwa katika kachumba kadogo, anatesewa huko ndani. Then you know that county imezingirwa na evil spirit. Lamu imezingirwa na evil spirit. Na ukiangalia kwa 47 counties, ndio the smallest county, very small, haina watu wengi, population iko chini, juu ya mizimu, juu ya mapepo, juu ya majini, juu ya uchawi. Then Bravo, hizo ndio territories zao. Hiyo ndio territory ya Mavingumu. Wamepeleka huko Senior Dave. Guys, hata msidhani kuenda huko itakuwa rahisi kuwa rescue. Inataka imani, inataka maombi, inataka vita vya kiroho. Then sasa kuna huyu tycoon na maswali mingi, wakimwambia fanya hivi, fanya hivi. Najaribu kuimagine hiyo ndio timu ya Senior Dave wanataka kubeba wapeleke kule Lamu, wanaenda kurescue. Then mnaona Bravo mwenyewe amekujia pesa. The funny thing, mnakumbuka zile ya dhabihu, bado kulikuwa na msaliti, pesa ya dhabihu ilipelekwa mlimani, kukakuwa na msaliti akapin location, Bravo akaendea pesa. So pesa ya dhabihu haikufanya kazi guys. Bravo aliendea pesa. Na mlisikia vizuri Bravo akisema alichukua pesa na ilikuwa 370. So kumaanisha hizi pesa mafans mnachanga zikienda kwa ushetani. Sasa hii ni nini? Pesa zimechukuliwa wamepelekea Mavingumu ama ni Bravo ameenda nazo? Mimi hata nimekuwa live jana, nilikuwa najaribu kutry kucall Senior Dave. Simu magaidi wako nayo. Yes, hata mimi nimeconfirm simu magaidi wako nayo. Juu unajaribu kupiga hiyo simu, ukipiga inakatika tu, inakatika ama inasema number busy na hakuna mtu anapokea. Guys, ni kugumu, mimi hata sijui niseme nini cause I'm confused. Mimi nasikia kama hawa vijana wangekuwa karibu ningewatandika. Then mjue Freddy ana risk a lot kusaidia hao vijana at least wapate justice, kusimama na Dave. Then hao vijana wanakaa tu hivi kimalenge kimalenge kwa studio. Anyway, guys, I'm sorry. Sikujua itakuwa hivyo, but watu wamekasirika. Kitu yenye hao vijana wamefanya si mzuri. Yaani sisi tunajaribu kutatua shida, alafu hao wanaturudisha kwa shida. Tunafika 95 tunarudi tena 10. Sasa hizi ni steps ngapi tumerudi nyuma? Guys, hizo pesa tulichanga zote zingesaidia, zimerudi zero. Sasa hii tunasaidia nani na tunaanzia wapi? So tena mafans wachange. Guys, hata kama ni kuchanga, au vijana si watumie akili. Hata kama ni kushinda umechanga, utachanga pesa leo, kesho, kesho kutwa. Kwani penye wanachanga zinachanga zikirudi. Hao vijana wamenidisappoint tu sana. I'm very disappointed. Then it's like wanashikanga simu ya watu wale wanatumanga pesa mingi. Ukituma pesa mingi wanakutaja, eh? Then wanapokea simu yako. Hao watu wengine wakipiga simu hawapokei. Simu ya maana hawapokei. Mmesikia hata Director J akisema aje? Alijaribu kuwapigia simu but hakukuwa na mtu mwenye alipika. So niambie tutaishi aje? Then sasa kuna huyu journalist amekasirika yake yote. Na mkae mkijua hata amekuwa akichanga chini ya maji na wanamjua. Huyu journalist Senior Dave team inamjua vizuri. Na alikataa wasioneshane namba yake na wasioneshane majina, yani wasimuexpose, they know him. Na alichanga pia. Sasa amekasirika, pressure iko juu. Kuna mtu kwa comment section anauza guy, kwani anapumua aje? Amekasirika. So sasa hii watu hawako sawa, kuna watu hawako sawa, kuna watu wamegonjeka juu ya history ya Senior Dave. Guys, nyinyi sikizeni, kama itakufurahisha ni sawa. Na kama unaona tutashikana mkono kwa ajili ya hii tuko pamoja, then well and good. Guys, tusikize kwa makini.
Hamjambo tena mafans wa Senior Dave. Ninavyoongea niko na hasira nyingi sana. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi nilisomea psychology. Wakati nikifundishwa kazi yangu kule Israel, kitu ya kwanza nilifundishwa psychology. Naweza nikaongea na wewe hata kama sikujui, within less than 20 seconds nimejua wewe ni mtu wa aina gani. Naweza nikakuona hivi appearance for the first time nikajua body language inaniambia nini. Chambe alikuwa ameongea nao watu wakashirikiana waje kuchukua pesa.
Hapo wale ulisikia Senior Dave akiambiwa msaliti yako kwa studio yako. Yako kwa studio yako. Senior Dave shida yake ni huruma nyingi ya ujinga. Kama tumefanya kazi nyingi, kazi ambayo haijatusaidia. What is this? To hell you go. Mimi hata nimechoka na mambo ya hii watu. Wako na DCI Fred Chambe, kama kweli angekuwa kwa hii deal, kwa nini hakupigia Fred, DCI Fred? And you know issue of Senior Dave is subject to investigation. Mbona hakufanya hivyo? Mbona akakatazwa na Tycoon akakataa? Hiyo ni huruma tu, kujifanya tu alikuwa na huruma. Na hata wakati anaungana na hawa kina DCI wanafanya, yeye anajua ile kitu wanafanya. Huyu ni mtu wa kabisa wa kufinywa. Hiyo makenderesi yake kabisa ndio aseme ni nini amefanya. Hata mtoto mdogo anaweza kuelewa. Juu tulikuwa tunazunguka msaliti yako kwa hii studio na Senior Dave akaambiwa. Na jana nikiongea katika clip ile ya jana niliongea nikasema kwamba wengi wa hawa YouTubers hawachukuangi simu, including Senior Dave himself. Hachukuangi simu na akapaka hiyo ugonjwa kwa watu yake akina Elvis na nani na zaidi zaidi, kama vile Elvis ndio anakuwa na hii simu. Sasa no kuwa na hiyo kichwa ya ujinga inajaa maji. Utakuwaje unashauri mtu ambaye hawezi kusikia mashauri yale unampatia? What are we going to do? Hakuna Senior Dave kitu anatudai, ni roho tu tuko nayo. Mi ndio nimeangalia, nimekuwa na nimeshikana online nini katika online meeting internationally, imechukua masaa mengi sana ndio nije kuchukua kufanya hii. Sasa tunaongea, I'm out of the country, I'm not around Kenya. I'm out of the country. Na nimeona hizi vitu kwa mitandao. Tata Doreen ndio amenielezea, akaniuliza umesoma hii? Mimi nikarudi nikamwambia nitaangalia. Sasa ndio nimeangalia, naona zile vitu zimetokea. Kweli kama CCTV imekuwa activated kwa simu, kuna mtu anaona reaction pale, sababu Elvis anajua ni kitu gani alikuwa communicate na hao watu. Hii pesa iibiwe ndio aje achangiwe, amino aje agawiwe. Na nobody can just remove me from what I'm thinking. Sasa nyie mafans wenzangu muongee, lakini maoni yangu binafsi kama international investigative journalist, ninaye believe kwamba kabisa huyu mtu anaitwa Elvis ndio mastermind wa hii kitu. Mbona akainsist? Tycoon Peace akakataa, Peace akakataa. DCI Fred amewacaution usifungulie mtu stranger kwa njia hii na hii na hii. Mbona yeye mwenyewe haya ni masaa order was anakuja anafungulia Chambe, lakini Chambe unajua alikuwa anasema under duress because alikuwa anaambiwa ongea hii na hii na hii. Ni vitu amezoea kuona hata Senior Dave anaambia mtu akiwa kwa uchunguzi, ongea hii na hii na hii na hii. Mbona hayo masaa late hours midnight inasikika Chambe ndio huyu ametoka wapi? Hawangeweza kupigia DCI Fred awapatie ushauri juu ya security. I'm tired and I'm tired, I'm tired of this stupidity. Yani itakuwa ni content wanatengeneza tu content za kusumbua watu. Pesa tulichanga pesa nyingi, kwa vile najua ile piece, mi pesa nilichanga, though sitasema hiyo pesa ingeniwekea gari yangu mafuta itembee kilomita kama 10 ama 20, lakini sababu ya ile moyo niko nayo nikatoa, maanake wale wengine wanachanga. Mi sio mtu ujisema, because hata uliona kabisa president akiambiwa hata ukija kanisani usiseme umetoa pesa hii. That one ndio naona inakataliwa na kanisa Katoliki na ACK. Mimi naomba Mimi kama mtasikia niko na hasira mnisamehe, lakini that is my stand. I will no longer involve myself in this issue kabisa. Nimechoka mimi, nimechoka. Elvis, don't fool us. We are trained. Mbona Mbisi Tycoon akaongea akajaribu kukataza na usema oh, hati huyu ni boy nini unaenda na yeye anaambiwa kiamea, anaambiwa ati jipake damu nini ndio aweze kabisa kushtua ama kuterify mtu. My dear, mimi nasikia roho yangu inaumia. I'm not happy and I've told you that I'm out of the country. Na hii vitu wakati nimeiona nikapigiwa na mrembo Doreen, nikaona then okay, wacha nitaona. Ndio hii saa hii naona nimekasirika, nimekasirika, nimekasirika. Kama hiyo pesa yote ilichangwa ilienda na simu. Simu sio kitu, lakini ile pesa ilikuwa ndani. Kwa nini hiyo pesa ilikuwa inachangwa? Ndugu zangu, mtanisamehe, nimechoka. Nyaye mta. Sasa nyinyi mfanye kama nyinyi, na kama ziniamini wa DCI Fred, mtaweza kwenda kule. Mungu awabariki. Na mkienda pale na shauri huyu nani, huyu Dennis wa IPOA, ukienda pale uobject any application of bond katika koti, huyu mtu akae ndani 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 ndani, na hata bibi yake huyu aweko ndani, kama ni remand apelekwe pale Lang'ata, because uliona vile alikuwa anaongea akiwa arrogant, because she thinks that she is protected. Unakuwa protected na gangster. Give us a break. Dennis, tafadhali, niliwaambia na vile nasisitiza kuongea, give us a break. Tunataka tuone kabisa, hata kama imekuwa hivyo, kama Mungu atafungua njia nyingine ya kwenda kule, muende muokoe senior Dave. Na mimi nimechoka, not unless nione new developments. I'm tired because yani inakuwaji we Elvis unajiita mtume, mtume fake, mtume my foot. I'm tired. Please, may God forgive me because I'm annoyed. Thank you. Have a good, good night.
Guys, that's the situation. Because we are confused. And then bado kuna huyo Nyanja wanajiita huyu Mkisii. Huyu jamaa bado namshuku. Huyu jamaa ni informer. Amekuwa akiinform magaidi kila steps zenye wamekuwa akimake. Juu huyu jamaa Senior Dave akimpata kule station, alikuwa na simu ya kama hii touch screen. Na hiyo simu ndiyo alikuwa anapigia nani? OCS. Wakaongea na OCS vizuri. But sasa wakati alikuja studio Senior Dave akakuja na katululu. Then alikuwa anashinda ako kwa call. Kumbe alikuwa na full kina DCI Fred ndio apate information. Guys, mimi siongezei kitu ingine maana kumeshikana, kumeshikana, kumeshikana. Guys, have a nice day. But haitakuwa nice mpaka Dave apatikane. Mtu najua saizi ako kwa ground ameendea Dave ni nani? Jay. Jay alimwendea jana usiku wakiwa na Elijah. Sijui ni mtume Elijah ama nimuite nani ule. Huyu ndio ameenda huku. Sasa wacha tungoje good news, tuombe. Waende wafanikiwe wakuje na Dave. Maana ni kugumu na bado kumeshikana. Sasa saa hii hata sijui mambo itakuwa aje guys. Mimi nimechoka na vijana wa Senior Dave. Sasa sijui wako hospitalized juu ya kupigwa. Mliona Elvis alichomwa matako. Sijui alikuwa anapigwa shock. Mimi hata mambo yao siongei, wacha tu.